Yes, of course tunafahamu kwamba The Weeknd alitangaza ujio wa album yake Hurry Up Tomorrow, na nilikuletea hapa hiyo story na ni kwa nini ameifanya mpaka imeenda mwakani, na amesema atai-release January 24, 2025 ndio itakuwa official release ya album yake ya Hurry Up Tomorrow, na ametangaza kwamba kutakuwa na show ambayo unajua zile, unajua listening party, unajua kutakuwa na ile show ya Hurry Up Tomorrow, album yake jinsi ambavyo itakuwa inafanyika, na akasema ile show itafanyika tarehe 25, yani baada ya siku moja kuiachia ile album, kesho yake ambayo itakuwa ni tarehe 25 Januari 2025 atafanya hiyo show yake, na akatangaza kuuza tickets na nini, lakini sasa alikuwa hajasema kwamba tunaanza kuuza lini. Bwana bwana bwana, jana alivyotangaza tu kwamba oya, tayari tunafanya mauzo ya tickets, alitoa nafasi ya tickets 300,000, yani uwanja mzima utachukua tu watu 300,000, na akasema kwamba you are good to go kununua hizo tickets na nini. Guess what? Ndani ya dakika 40 na kadhaa, yani ndani ya hizo dakika hata lisaa halijafika, yani ni ndani ya dakika kadhaa tu alishafanya sold out ya hizo tickets zote 300,000 kwa ajili ya show ambayo itafanyika tarehe 25 January 2025. Imagine ndani ya dakika kadhaa tu mtu amefanya sold out ya tickets 300,000 kwa ajili ya album ambayo hata haijatoka, ila tu ameitangaza kwamba itatoka na ni kwa ajili ya show ya mwakani tarehe 25. Kwa hapo unaweza ukatazama ukaona kwamba kuna kama miezi miwili fulani hivi au mwezi mmoja na wiki zake nyingi nyingi hivi, lakini watu tayari wameshanunua. Sijajua wenzetu waga wanatumia, kuna kauchawi gani ambako wanakatumia hako. Simaanishi uchawi wa ule uchawi kabisa. Yaani kuna uchawi fulani hivi kwenye masuala ya music, kwenye masuala ya creativity, wana win sana yani, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kuna watu ambao unaweza ukakuta anauza tickets for a long, yani unakuta mtu anaitangaza tickets labda mwaka au miezi 6 au miezi kadhaa, lakini asifanye sold out, asifanye kile kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakitarajia, yani asiuze zile tickets zote. Lakini kwa The Weeknd imewezekana na watu tayari wako na tickets zao, wanasubiri tu tarehe 25 January 2025 Hurry Up Tomorrow iweze kufanya mambo yake. Anyway,
Spotlight.